Baraza la mawaziri limetoa idhini kwa serikali ya kaunti ya Laikipia kukopa shilingi bilioni 1.16 kupitia mauzo ya bondi ya kustawisha muundo mbinu. Taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa baraza hilo ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta hii leo ilisema idhini hiyo inaambatana na sheria ya usimamizi wa fedha za umma na mkopo huo unalenga kufadhili utekelezaji wa miradi kadhaa ikiwemo ile ya maji kwa shughuli za kilimo, ukarabati wa masoko pamoja na kuboreshwa kwa miundo msingi kwenye kaunti hiyo.
Kulingana na taarifa ya mkutano wa baraza la mawaziri, kaunti ya Laikipia imekuwa ya kwanza nchini kupata idhini ya kuomba fedha za miradi ya ustawi. Madhumuni ya mauzo ya bondi ni kufadhili miradi ya miundo msingi ikiwa ni pamoja na miradi ya maji ya unyunyizaji mashamba na kuimarisha mazingira ya kibiashara kwa kuimarisha masoko na muundo msingi katika sehemu za mijini. Akiongoza mkutano huo wa baraza la mawaziri, kiongozi wa taifa alitangaza maamuzi ya baraza la mawaziri kuamuru Wizara ya Fedha kuendelea kutekeleza mikakati ya kupunguza bei ya bidhaa za petroli kuwakinga Wakenya kutokana na bei za juu za bidhaa hiyo. Baraza la mawaziri lilihoji kuwa usalama wa chakula umeathirika kwa kuchelewa kwa mvua ya masika na kuagiza Wizara ya Kilimo kuimarisha utoaji wa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima na Wizara ya Maji pia kujukumika na ujenzi wa mabwawa ili kuongeza kiwango cha ardhi iliyo chini ya kilimo. Baraza la mawaziri pia liliidhinisha uuzaji na ukodeshaji wa nyumba za makazi za kibiashara chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba wa Mavoko, na pesa hizo zitaelekezwa kuboresha mitaa duni humu nchini. Aidha, baraza hilo liliidhinisha sera ambayo itabadilisha mwongozo wa kuthibitisha na kupanua mawimbi ya utangazaji humu nchini ili kustawisha sekta ya mawasiliano. Baraza hilo pia liliidhinisha marekebisho ya ushuru wa VAT unaotozwa majani chai na kahawa inayouzwa humu nchini na kwenye soko la kimataifa. Pia baraza hilo liliidhinisha utumiaji wa ardhi ya umma, ardhi inayomilikiwa na taasisi za serikali kwa uzalishaji chakula. Mkutano huo pia uliangazia miswada kadhaa ya bunge, sera, mikataba na miafaka pamoja na ripoti kuhusu utekelezaji wa miradi muhimu katika sekta za elimu, kilimo, afya, ujasiriamali, muundo msingi, kawi, miongoni mwa sekta nyingine muhimu kwa makuzi ya uchumi. Bentroy Njue, Darubini.